Siamini hawa Airtel walichonifanyia. Sasa na mimi naye ni mweu. Nimechukua vocha tena baada ya kuzima data. Nikaweka vocha bila kuzima data. Ah. Nikajua watu wamenipa ofa, SMS naona zinaingia tu kumbe. Tatizo ya yenyewe ni ya kuokota. Sasa hapa sijui nifanyeje sasa. Ah! Afu hata Airtel hawanaga huruma sasa. Yaani ndio tatizo, hawana hata huruma. Hata waseme oh, jamaa sijui kafanya hamna. Ah. Basi. Mwamba. Ah! Baba, yani leo hamna cha mjumbe wala cha mwenyekiti.
Why? Kwa nini?
Kiingereza hicho au? Why?
Ndio maana nashangaa na kuona umekaa mjumbe na sijazoea kukukuta kwenye mazingira namna hii.
Yaani baba iko hivi.
Eh.
Nimewasha data, nilikuwa mtandaoni, sawa? Bado likakata.
Sawa.
Bado lilipokata nikasema, ngoja nilikuwa sina hata hela. Ngoja nikazime hela. Kwenda kuazima, Mungu akanisaidia nikaokota hapo 500. Kokota 500 nikaenda nikaweka vocha. Nimekuja, kumbe nikaacha kuzima data bana.
Wewe
Nilipoacha kuzima data, ile tu nimeweka vocha pap. Niliweka vocha tu pap. Nikaanza kuona SMS za WhatsApp zinaingia, SMS zinaingia, FB zinaingia, nikapiga. Kwani nilikuwa na salio. Hapo hapo ndo nikakumbuka kwamba salio sikuwa nayo, nikajua nimepewa ofa na Airtel.
endelea kutumia.
Nikaendelea bana kutumia. Ndio nikaja kuunga kifurushi, naambiwa kwamba oh, kifurushi chako hakitoshi kupiga simu. Kupiga simu. Hakitoshi, unaona salio lako ni shilingi 400.
Kwa hiyo ilikuwa 500 imebaki 400.
400.
Mungu wangu. Na ulikuwa unataka kumpigia yule nani yako yule.
Habari za kupiga za kutokupiga yani ndio hivyo.
Sasa ngoja nikwambie chali yangu. Mimi unavyoniona hapa nimetoka huko, kuna magumu yametokea huko.
Yaani
Yaani nimeenda nimetumwa na jamaa yangu. Sana. Nafika naenda kutoa pale. Nashangaa wananipa shilingi 4,000. Namuuliza vipi, mbona unanipa shilingi 4,000 bana? Ananiambia oh, yaani sasa hivi mabadiliko yametokea vile sijui vifurushi, ukitaka kutoa shilingi 5,000 unakatwa shilingi ngapi? 4,000. Ukitaka kutoa 10,000
subiri kwanza, hiyo nao ni kali ya mwaka. Kwamba umetumia 5,000
5,000. Alafu naenda kutoa na 1,000.
1,000.
Alafu sasa hivi ananiambia ukitaka kutoa 10,000, ukitaka kutoa 10,000. Kwa mfano nitumie wewe 10,000, nikaenda kupewa hela yangu, si ndio? Wanakata 4,000 ile, kwa kile 5,000 wanakata 4,000. Kwa hiyo inakata 8,000, unapewa 2,000. Sasa fikiria kweli ya maisha.
Yaani hela ni kubwa kuliko, yaani unaotoa ni ndogo kuliko uliotumiwa.
Simu kuna makato sijui nini nini, sijui serikali, sijui makato mengi. Kwa hiyo unajikuta sasa hivi yani unakatwa yani nusu kwa nusu. Sasa maisha tena yafika hivi kama wewe rafiki yangu, chali yangu, tu labda ndio maana nimekuja hapa nilipokuona tu umekaa hapa na mawazo, naona nije kwako.
Sasa baba, hiyo ya kwako kali. Hiyo yako kali kuliko yangu.
Si.
Sasa labda nikushauri kitu.
Nishauri rafiki yangu.
Unajua wale mafundi seremala wanaochongaga na nini unawajua?
Nawajua sana, sana.
Na wale wanaochomelea vyuma wale unawafahamu?
Nawafahamu tena marafiki zangu.
Sasa hapo hapo. Cha kufanya ukitoka hapa, ukitoa mguu wako hapa, utafute yule jamaa. Akuchongee.
Yaani kibubu hicho moja na sana.
Kibubu kile cha kuwekea hela, kuna kile cha kutumbukiza siliva na noti unaweka hela. Ila ingependeza zaidi ukatafuta cha mbao.
Ambao yule anacho. Kwa kile ukitaja labda ukipeleka sehemu fulani
Hicho. Sio gharama. Yaani ukishaenda pale umekutengenezea kale kana nini unakatunza tu. Sema cha mbao mtalii wanafanya. Maana kwa bidii utafute wa chuma yule akuchomelee kibubu.
ambacho hakitoki.
Yaani kile ukiweka yani
Sasa hapo nimeshajua. Na nitajitahidi sana. Lakini unajua sasa hivi mimi siwezi kutengeneza simu. Bwana tengeneza kama hivyo nini umesema nini? Kibubu. Lazima mimi nitengeneze na ninapotoka hapa lazima nianzie kwa hao watu. Mimi lazima nianzie kibubu. Kibubu siwezi kusahau.
sasa hivi ni makato makubwa sana.
Basi, kwenye 10,000 chali yangu na nako haya maisha yaliyopanda bei unafanyaje sasa? Unapata 2,000 kwenye 10,000.
Bana, mimi ngoja niondoke.
Basi.
Ila ombi langu lifanyie kazi. Tafuta wale jamaa wa vibubu wa kutengenezea wale mafundi seremala na wale wanaochomelea vyuma wa kutengenezea kibubu.
Najitahidi kufanya hivyo.
Kuhusu mimi swala langu, nitamuomba Mungu niokote tena nitajaza kifurushi.
Ila wamekuonea sana jamaa yangu. Nakujua wewe ni mpole, mtaratibu, mtoto wa watu.
Ase. Airtel wanaga